Basi na mimi ni sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuwa imempendeza kuwepo katika kanisa hili, mimi ikiwa ni mara yangu pili kuhudhuria katika jengo hili la ibada ambayo Mungu alilijua tokea mwanzo kwamba watu wa Mungu kwa muda fulani watakuwepo mahali. Kwa hiyo jina la Bwana lihimidiwe sana.
Amina.
Cha kwanza kabisa nipende kutoa salamu kutoka kwa familia yangu. Wakati nilipopata taarifa hizi niliwaambia, nasema Mungu akutangulie. Wakati nilipokuwa nakuja niwaambia naenda, akasema ukifika huko wasalimie watu wa Mungu.
Amina.
Kwa hiyo asante sana, basi tubarikiwe sana, na niwaalike sasa katika nafasi hii ambayo tutakwenda kujifunza au kuangalia maandiko kadha wa kadha, tukijikumbusha. Inawezekana tukawa tunayafahamu, lakini kwa huduma hii ningeomba watu wa Mungu tufikirie kwa kina zaidi maneno haya matakatifu, kwa sababu yako katika nafasi yake ya huduma hii takatifu ambayo ilianzishwa na Yesu Kristo mwenyewe. Huduma hii ambayo kwa awali ilikuwa ikitumika kama Pasaka kutoka kwa Waisraeli. Baada ya kuendelea ikiwa Pasaka, kipindi cha Kristo akiwa yupo hapa duniani iliendelea ikiwa ni Pasaka hivyo, lakini kafika siku hii rasmi sasa Yesu wakiwa wanaendeleza huduma za Pasaka takatifu, Pasaka ya ukumbusho wa wana wa Israeli kutoka kule Misri. Sasa akaibadilisha kuwa meza ya Bwana, kuwa meza takatifu ambayo itakuwa inatangaza kifo chake, kufa kwake na kufufuka kwake.
Kwake.
Kwa hiyo ni wakati mwingine wengine wamezoea kuita Pasaka, lakini hakika sio nini?
Sio Pasaka.
Sio Pasaka. Pasaka ilikuwa na kanuni zake na utaratibu wake, na hii pia meza ya Bwana ina kanuni zake na taratibu zake na malengo, ijapo yanaweza kaendana. Hii inatukumbusha ukombozi wetu kwamba tulivyokombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Wale walikuwa wanakumbuka namna alivyokombolewa kutoka wapi? Utumwani Misri. Bwana ni mwema Na wakati wote.
Wakati wote.
Basi tufungue wale wenye Biblia katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 26, tutaanza na mstari wa 17. Kuna mahali tutakwenda, tutasimama hapo tukijikumbusha, tutasogea mahali pengine tena. Mathayo Mtakatifu sura ile ya 26 kuanzia mstari ule wa 17 anasema, hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, ni wapi utakapo tukuandalie uile Pasaka? Pasaka ilikuwa ikiendelea, ulikuwa ni wakati wa sikukuu ya Pasaka kwa taifa la Israeli, kwa Wayahudi. Sasa hawa wanafunzi kwa sababu nao walikuwa Wayahudi, ulikuwa ni msimu wa Pasaka. Sasa Yesu alikuwa ametoka kuwaambia, hamuyaoni haya yote yatabomolewa, hamtaniona kamwe mpaka mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la nani? La Bwana. Kwa hiyo Yesu alikuwa amejitenga na mfumo wa Kiyahudi. Sasa muda wa Pasaka, na Pasaka ilikuwa ni ya muhimu sana kwa Waisraeli, kwa Wayahudi, kwa taifa hili. Sasa msimu wa Pasaka umefika na imeanza. Wanafunzi wale ni Wayahudi na wanajua umuhimu wa Pasaka, wakamwambia Yesu. Sasa maana walijua kwamba kule Yerusalemu hawezi kwenda kula nini? Pasaka. Sasa kama huendi kula kule, ni wapi unataka tukuandalie uile nini? Pasaka. Maana kule hawezi kwenda na Pasaka ni muhimu. Sasa unataka tuandae wapi ili ule Pasaka? Lazima iliwe. Yesu akajibu akasema mstari wa 18, Enendeni mjini kwa mtu fulani mkamwambie, mwalimu asema, majira yangu ni karibu, kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Yesu hakuwaambia twende kule, alikuwa ameshajitenga. Mnaona watu wa Mungu, hapa tena kuna somo. Wazee wangu wale, mnaona wazee wangu, kuna kitu kinaingia hapa. Hawezi kwenda kula kule, amejitenga. Huku kule wanaendelea na sikukuu ya Pasaka kama ilivyoamuliwa. Hapa nazungumza kidogo na wazee wangu.
Ndio.
Lakini huku tena wanaanza nyingine. Pasaka zinakuwa mbili. Kwa mfano kama sisi tuliotoka hivi karibuni kule. Sasa nyewe mnafanya ibada wa Sabato makundi mawili. Unaona Yesu anatoka kwenye mfumo ule wa taifa la Israeli. Kwa hiyo wanaanzisha Pasaka nyingine. Sasa kwenye hii Pasaka wakiwa wanakula, ndipo tunaona kitu hiki kinachoitwa meza ya nini? Ya Bwana kinatokea. Kwa hiyo watu wa Mungu, wazee wangu hapo unagundua kitu kwamba kumbe kujitenga hakujaanzishwa na Wanamatengenezo leo, na kuendelea kushiriki kule hakujaanzishwa na Wanamatengenezo leo, kumeanzishwa na Yesu mwenyewe. Hakuna kwenda kula kule. Pasaka ni ya muhimu, tutakula huko. Mstari wa 19 anasema wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyowaagiza, wakaiandaa Pasaka. 20. Basi kulipokuwa jioni, aliketi chakulani pamoja na wale thenashara. Wanafunzi kama walivyoagizwa wakaenda wakafanya vile vile kama walivyoagizwa, wakaiandaa. Ulipofika muda wa jioni, Yesu alikaa mezani pamoja na wanafunzi wake. Hii ni habari fupi, tumeona jinsi ambavyo iliandaliwa. Katika kitabu cha Mathayo kuna Yohana sura ile ya 13, tuende pamoja watu wa Mungu pata maneno haya. Yohana Mtakatifu sura ile ya 13, tuwe pamoja. Yohana Mtakatifu sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema, basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye ari amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo hata wakati wa chakula cha jioni. Naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simioni Iskarioti moyo wa kumsaliti. Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa akajifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Tunaona wakati ule Yesu muda huu ulipokuwa umefika, muda wa jioni, akijua na kufahamu ya kwamba muda wake wa kutoka katika ulimwengu huu umefika, na akijua ya kwamba shetani amekwisha kumtia moyo huyu Yuda Iskarioti mwenye kumsaliti, akijua kwamba shetani amekwisha kumtumia, aliondoka chakulani. Anajua kabisa miongoni mwa hao wanafunzi yupo mmoja ambaye tayari amekuwa wakala wa nani? Wa shetani. Lakini aliondoka chakulani, akachukua bakuli, akachukua kitambaa, akajifunga, akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu.
Akiwatawaza na kuwafuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Mstari ule wa 6 anasema hivyo, yuaja kwa Simoni Petro huyo akamwambia, Bwana, wewe hutanitawaza miguu mimi. Alipokuwa akifanya shughuli hii ya kutawaza wanafunzi, huyu Petro, huyu Simoni wa Petro akasema, Bwana, wewe hutanitawaza miguu kamwe, yani katu. Kwa nini Petro alikataa asitawazwe miguu na Bwana Yesu? Kwa sababu Petro alikuwa anajua desturi ya Kiyahudi. Wayahudi, mtu ambaye alitawaza mtu mwingine, yani kama mimi ningekutawaza wewe, ningeonekana kwako mimi ni mtumwa wako. Sasa Petro alikuwa amemwelewa Yesu sawasawa, na sehemu nyingi alikuwa amesema wewe ni Bwana, twende wapi na wewe una maneno ya nini? Ya uzima. Sasa wamemwelewa kwamba ni Bwana. Sasa Petro katika hali ya mazoea yale ya Kiyahudi akasema, Bwana wangu, inawezekaneje anitawaze mimi miguu? Akasema, la, hutanitawaza wewe miguu. Ni kama Yohana kule Yordani alivyokuwa amekataa kwamba sistahili kulegeza hata gidamu za viatu vyako kwenye miguu. Mimi mwenyewe nahitaji kubatizwa na nani?
Na wewe.
Yesu akamwambia Yohana, akamwambia hivi, yani kubali hivi sasa hivi ndivyo tupasavyo kuitimiza haki yote. Kwa hiyo Petro yeye hakujua, yeye akakazana akasema haiwezekani, haiwezekani wewe unitawaze miguu.